Hivyo nipacha chandu, ndo kitabu mindo kalamu. Sitokuletea jilasi, minawe paka kifo, hiyo basi upendo tautunza kwa nafasi, nachohitaji kusema I love you. Wanitibu yangu maradhi unanyendo, usiniache mwendo kasi kwenye wali umekoleza hiyo nazi, nachohitaji useme I love you baby, you're my one and only, you're my one and only, you're my one and only. Au twende kwa babu kule shamba Kimbichi, tengani kabu, si unajua magwiji, heshima ni moyo, hilo unalo, kipendacho moyo jua ni dawa. Swilo maji amenifika shingo, sauti yako kama linto, sijanumiza, sitokuletea jilasi, minawe mpaka kifo, hiyo basi upendo tautunza kwa nafasi, nachohitaji kusema I love you. Wanitibu yangu maradhi unanyendo, usiniache mwendo kasi kwenye wali makoleza hiyo nazi, nachohitaji useme I love you.
I love you too.
Thank you so much.
Samira, mbona unacheka?
Na nimefurahi tu.
Watu tusipendane?
Ah, muhimu, jambo la muhimu sana hili.
Eh? Sasa mbona unacheka?
Ah, nimefurahi. Yaani kucheka ni furaha kwamba amekaribishwa vizuri kabisa na neno I love you.
Kilichokufurahisha?
Najua litampa nguvu, atafanya mengi mazuri hapa. Uongo?
Power umepata umeishiwa?
Yeah. Yeah.
Power umepata umeishiwa?
Nimepata kubwa sana.
Unaona sasa? Nakwambia mimi. I love you inazidisha power.
Kubwa sana.
I say, anaitwa MADDOH, ni msanii wa muziki wa kizazi kipya kama mlivyomsikia kipaji chake akina kipengele. Kipengele ukilete wewe msikilizaji. Au unasemaje Samira?
Aswa.
Eh?
Hapo ni wewe tu. Kama kumsikia tayari umemsikia.
Kama kumsikia umemsikia. Kipengele, talent haina kipengele. Wewe Treyzah, mbona unatufuti una Eh? Unakuwa na roza wajumbe. Sawa sawa. Nafahamu kwamba nje ya muziki wa kizazi kipya unafanya mashairi pia.
Oh yes.
Unaimba, unatunga.
Nilikuwa zamani nawaandikia wasanii. I think mpaka leo nawaandikia baadhi ya wasanii.
Unaghani pia?
Naam?
Unaghani pia mashairi?
Kuhani. Kuhani nilikuwa na khani kipindi ambacho niko shule madrasa, kwa sababu nililelewa kwenye kituo cha watoto yatima. Kwa hiyo kulikuwa kuna mambo ya kusoma kaswida, kuimba kaswida, kuhani pia, yeah.
Kumbushia basi kidogo.
Muda mrefu.
Kitambo.
Muda mrefu. Yeah.
Ilikuwaje sasa ukalelewa kwenye kituo cha watoto yatima?
Kwa bahati mbaya mimi nilikuwa kipindi niko mdogo sana, nilikuja nikahadisiwa kipindi nimekuwa na mama. Niliweza kupoteza baba yangu kipindi ambacho mama yangu alikuwa yupo kwenye mazingira magumu na alikuwa pia na mdogo wangu mdogo sana.
Pole sana.
Like, yani mimi kama nilikuwa na miaka 5, 5 10, mdogo wangu alikuwa ndo ananyonya. Kwa aliweza kumpoteza baba yangu na ndo alikuwa tegemezi wa familia nzima. Kwa hiyo nikajikuta naishi kwenye maisha ambayo ya kulelewa kwenye kitoto yatima, ya kwa watoto yatima, kwa sababu alikuwa hawezi kumudu baadhi ya vitu vingi sana. Na pia alikuwa anahofia kwamba nikiendelea kuwa mtaani kutokana na mazingira naweza nikawa muuni au nikawa kijana wa ovyo.
Kwa umekaa kwenye kituo cha watoto yatima kwa muda gani?
Nimekaa toka 2008, kwa hiyo nadhani miaka 10 nafika.
2008 mpaka 2018.
Yes, I think. Sababu hata mambo ya muziki pia nilianzia huko, maana ilikuwa ni Temeke, kwa hiyo mimi muziki nilianzia kwa Mkubwa Fela.
Okay. Okay, kwa ukarudi kwa mama ukiwa na mwaka gani?
Nimerudi kwa mama nikiwa na kama miaka 18, 18, 18 au 19.
Umeshakuwa mtu mzima.
Yeah.
Ilikuwa ni rahisi ama ngumu kiasi gani kuanza mziki ukiwa kwenye kituo cha watoto yatima na labda support ilikuwaje?
Ilikuwa ni ngumu sana kwa sababu kwanza tulikuwa tunalelewa kwenye mazingira ya Kiislamu sana. Mi juzuu 25 ipo hapa. Kwa hiyo ilikuwa sio rahisi. Yani ilitokea tu niko na rafiki yangu alikuwa anaitwa Kinyoka Mlima ambaye nilikuwa nasoma naye shule Tandika pale sekondari. Yeye ndo aliweza kuona mimi nina kipaji cha kuimba kwa sababu nilikuwa napenda sana kuimba imba kaswida. Kwa akaniambia, mwanangu, mbona kama una sauti ya kuimba, kwa nini usikupeleke kwa Fela? Kwa nakumbuka ilikuwa Jumaa ile ndo alinipeleka pale kwa Fela. Kwa hiyo nilikuwa naiba muda wa kwenda
Mkubwa kwenda kufanya mazoezi.
Na yeye Fela alionaje kipaji chako na support yake kwako ikawaje?
Nachoshukuru Mungu, siku ya kwanza yule rafiki yangu ananipeleka pale, ndio nilikuta, kwa sababu pale ilikuwa kila Jumaa watu wanasikilizwa, wanafanywa interview. Kwa hiyo ukizingua ukiwa hauna kipaji wanakuchana, unarudi nyumbani, au wanakwambia wewe bado unatakiwa uendelee kusoma, au wanakupa miezi kadhaa, then ukija pale walau hata kusikia una kitu. Kwa hiyo nilipofika pale mimi ndo nilikuwa kijana wa mwisho, ambapo ndani nilikuwa namsikia mtu anaimba mpaka nika nataka nikimbie pale, kwa sababu ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza, nilikuwa sijiamini. Mwisho wa siku nikaja nikapewa nafasi nikaimba. Watu wengi walinikataa pale, lakini mkubwa peke yake ndo aliona mimi nina kitu na akasema nakupa nafasi ya wiki 2 kuwa hapa na kufanya mazoezi, then Ijumaa ya wiki ya tatu tutakusikiliza, tukiona haujabadilika basi itabidi urudi. Kwa hiyo ndio ilikuwa nafasi yangu mimi kuanzia hapo, na nikabadilika wiki.
Na ukabadilika kweli kama kinyonga. Una hatari.
Baada ya hapo safari ilikuwaje kupata njia kutoka kwa Mkubwa Fela?
Kwa kipindi kile ndoto yangu kubwa ilikuwa ni kutoka pale, kwa sababu role model wote walikuwa wako pale, kina Slay, Motobendi, vijana wengi walikuwa tunatamani na sisi pia tutoke kupitia pale, kwa sababu Mkubwa Fela ametengeneza wigo ambao wa vijana wengi walikuwa wanamwamini kutokana na ya Motobendi. Lakini nakumbuka nilikuwa pale kama miezi 6 na hivi, nilikuwa nikitoka shule na iba muda kidogo naenda nafanya mazoezi. Kwa hiyo kuna siku nilipata bahati, ndio mara yangu ya kwanza Mkubwa Fela ananichagua, tulikuwa vijana kama 4 hivi tuimbe nyimbo ambayo ilikuwa inahusu inspiration, mambo ya shule na nini. Na ndio ilikuwa siku yangu ya kwanza ambayo ndo naingia studio, sikuwahi kuingia studio. Nakumbuka tulipoingia studio nikakutana na Maromboso na Enoch Bella, ndo walikuwa wanatusawazisha kwenye baadhi ya makosa ya uandishi na kuimba pia. Kwa hiyo mimi nakumbuka siku hiyo nilishindwa kuimba kwenye beat kama mara 7. Mkubwa alipokuja akamwambia, vipi huyu imekuwaje? Huyu ana sauti nzuri lakini hawezi kuimba kwenye beat. Kwa Fela akanambia basi sawa, haina shida wewe basi, ila kuanzia Jumatatu njoo uendelee na mazoezi. Kwa ile kitu iliniuma sana kuona nimepoteza opportunity, lakini ndio kitu ambacho kilinifanya kikanipa hasira zaidi ya kuendelea kufanya zaidi, kwa sababu niliamini kama niliweza kuchaguliwa kufanya, hata kama nilishindwa, kwa unaweza kufanya, ipo siku nitaweza kufanya best na nikafanikiwa. Kwa nakumbuka haikupita hata mwezi, sikuweza kuendelea na shule. Nakumbuka nilifeli form 2. Nilipofeli nikarudi nyumbani nikakaa na mama nikamwambia, bwana mama, mimi ninachokiona naweza kufanya muziki, kipaji changu naweza kufanya.
Ni muziki. Kutoka kwako kwenye kituo cha yatima ilikuwa ni kwa sababu ya kuupa mziki wako nafasi, ama ulijiona kwamba tayari umeshakuwa sawa na una uwezo wa kujiendeleza kimaisha na mama?
Kutoka kwangu ilikuwa ni kwa sababu muda wangu mwingi sana niliutanga kwenye muziki, nilipogundua mimi mwenyewe kwamba nina kipaji cha muziki. Kwa hiyo hata shule ilikuwa ninaenda, lakini akili yangu kubwa iligeuka kwa kwenye muziki. Kwa hiyo nahisi pia ilinisababisha mimi kutokufanya vizuri shule na kufanya vizuri zaidi kwenye muziki. Kwa hata nilirudi nyumbani ilikuwa ni rahisi mimi kumuelekeza mama, kumwambia bwana, naona kabisa huku ninapoelekea naona kama naenda kusindikiza watu, lakini hichi ni kitu ambacho mimi naweza nikakifanya 100% na kikabadilisha maisha yetu na maisha yangu pia. Haikuwa rahisi kwa ukubwa kwa sababu nilikuwa bado ni mdogo, kijana mdogo. Mama ikabidi
Mwaka gani ilikuwa hiyo?
kwa 2014 15 I think. Kwa mama ikabidi anichukue nirudishe tena shule kwa mwalimu mkuu na kuanza kuambia, jamani, msikilizeni mtoto anachokitaka kwa sababu simuelewi. Anataka masuala ya muziki na nini, na mimi ninachokijua masuala ya muziki mtu lazima usome ufike chuo na nini. Wazazi wetu walikuwa wanaamini sana kwenye elimu, lazima ufike chuo ndo utakuwa kama Diamond au utakuwa kama nani. Kwa hiyo mwisho wa siku nikakaa na walimu pia nikawaelekeza, nikaambia shule ni sehemu nzuri, lakini kwa hapa ambapo nilipofikia naona kabisa naweza kufanya 100% ni muziki, kwa sababu tunaona kitu ambacho kinaniongoza. Kwa walimu wakajaribu kumshauri mama, kumwambia bwana, mbona kuna shule za muziki, kwa unaweza kumpeleka kwenye shule za muziki, kwa sababu pia muziki ni sehemu moja wapo ya vijana wengi pia wanafanikiwa. Kwa hiyo you never know, huenda maono yake yeye anayaona kwenye muziki.
Kwa hiyo umeingia katika upande wa muziki, umesomea muziki ama umeingia tu moja kwa moja mtaani?
Hapana, sikusomea kwa sababu yeah.
Ukusomea. Sawa, safari ya muziki mpaka kufikia hapa sasa hivi imekupa nafasi ipi zaidi, mwanga upi zaidi?
Namshukuru Mungu nimepata nafasi na mwanga mkubwa sana, na nadhani pia ndio vitu ambavyo nilivyokuwa naviona tokea naanza muziki na vingine ambavyo vilitokea ambavyo sikuwahi kuviona. Nimeweza kuwa Mtanzania wa kwanza kufanya soundtrack kwenye movie ya Black Panther. Nimeweza kufanya collab nyingi na wasanii wengi. Nimeweza kupata connection kubwa ya wasanii wengi wa Tanzania na wa nje, ikiwa bado ni msanii ambaye bado hata hapa nyumbani sijulikani. Yeah.
Connection ya kufika kwenye movie ya Black Panther uliipataje?
Nakumbuka shout out to DJ7, nakumbuka nilishirikishwa kwenye nyimbo ya DJ7, nilifanya chorus. So kupitia ule wimbo kuna msanii wa Marekani ambaye anaitwa Rhymes alishirikishwa pia. Walikuwa wasanii kama wanne, alikuwa Conboi, Salmin Swags na huyo Rhymes. Kwa hiyo ule wimbo ulivyotoka, yule msanii wa Marekani alikuja akani-DM akapenda kipaji changu na the way nilivyofanya, tuka connect, tukafanya nyimbo ambayo inaitwa Wine It. Tulipofanya ile nyimbo inaitwa Wine It, ndio ilikuwa nyimbo ambayo jamaa wa Black Panther waliweza kuniona kupitia yeye, kwa sababu alikuwa anafanya promotion kubwa sana Marekani. Kwa hiyo akamwambia kwamba tunamhitaji huyu dogo aweze kutufanyia kitu fulani.
Treza, tunaweza kuipata hiyo nyimbo? Hebu tuwekee, twende nayo kwanza.
Hapo tu ndo unaponikoshaga bwana.
Wine It. Wine It.
Wine it. Ndo hiyo. Sio hiyo. Tafuta wine it bwana we.
Wine It.
Sawa, wakati Treza anaitafuta huo wimbo, umepata nafasi kubwa ya kushiriki kwenye jambo kubwa ya movie ya namna hiyo katika mataifa tofauti na hapa nyumbani Tanzania.
Yeah.
Ukitazama kwa upande wako, unahisi ni vitu gani hasa vinavyopaswa kufanywa na Watanzania wengi ili kuwasogeza katika nafasi za kimataifa?
Mimi nadhani ni cha kwanza kabisa ni discipline. Kikubwa sana ni discipline. Cha pili ni bidii, na cha tatu pia ni kufanya kazi na watu ambao wana potential. Lakini pia ni ngumu kufanya kazi na watu ambao wana potential bila wewe mwenyewe kuwa serious kwenye kitu ambacho unachokifanya, na pia heshima. Lakini naona cha kwanza kabisa ni heshima na kujitoa pia.
Umefunguliwa kiasi gani nafasi za kufanya vizuri zaidi kupitia opportunity hiyo ambayo umeipata?
Naam.
Umepata nafasi ipi ya kukufungulia sasa milango mengine ya mafanikio kupitia muziki na nafasi hii uliyoipata?
Okay. Kwanza nianze kwa nafasi hii ambayo nilipata, ambayo nilifanya soundtrack, ilinifungulia vitu vingi sana ambavyo nilikuja nikachapisha kwenye gazeti, kwenye magazine kubwa ya Ulaya ambayo inaitwa Street Motivations, ambapo ni magazine ambayo inasimamiwa na msanii mkubwa ambaye Snoop Dogg na watu wetu wengi. Kwa hiyo kupitia hiyo pia magazine ilinifanya pia nikapata connection na wasanii wengi wengi wengi, ikiwemo kuna msanii anaitwa Lokitha Gul ambaye nilifanya naye nyimbo na wasanii wengine. Yeah.
Kwa sasa mafanikio ya kikawaida kimaisha yako vipi?
Kawaida.
Mama, umetugia story nzuri ya mama kuwa ndo mlezi pekee.
Kawaida.
Kawaida ni maana yake ni nini kawaida? Na umepata nafasi kubwa kubwa kama hizi.
Ni ile tunapata 200 300 ya kula na kusaidia familia na kujikimu. Alhamdulillah, tofauti na mwanzo tulikuwa sometimes unakaa unashinda unalala studio chini mwaka miezi, unawapigia tu simu mtu akutumia hata 3000 2000 ya kula. At least sasa hivi hayo mambo yamebadilika.
Unatamani kufika wapi ambapo unapaona hapa nikifika nafasi hii mimi nitakuwa mwingine kabisa?
First of all, mimi matamanio yangu makubwa sana kwenye maisha yangu na kwenye muziki wangu pia, haswa kwenye muziki wangu, sikuja kufanya kazi na Rayvanny kwa sababu ni msanii ambaye hapa Tanzania ndo msanii ambaye nampenda sana na pia natamani sana, I wish siku niweze kufanya naye kazi.
Ah. Okay.
Yes.
Rayvanny.
Kwa nini unampenda Rayvanny?
Kwa kuwa ukifanya ngoma na Rayvanny utakuwa umepiga hatua kubwa mno.
Katika maisha yangu, yes. Yes, na katika muziki wangu pia.
Rayvanny kweli ana nafasi kubwa sana kwako.
Na pia nilishawahi kuendaga pale Next Level na niendaga kama mara 7 hivi, nilikuwa nilisimama pale kama masaa kama 12 hivi kumsubiria hata siku lau nikutane naye niweze kuongea naye au kumuelekeza feelings zangu au kumuelekeza maono yangu, lakini sikuwahi kukutana naye.
Mpaka hivi leo.
Yes.
Ile ngoma umesema inaitwaje?
Why It?
Wine It.
Yeah, MADDOH, Why It?
Hii ulionionyesha Trezor sio Wine It. Ni kama inaitwa Waite.
Why It?
Una ngoma inaitwa Waite sio?
Waite ni ambayo nilishirikisha rappers ambao tulikuwa wamechana, nilifanya chorus.
Hii inaitwa Waite bwana. Sisi tunataka Wine It. Na tuna dakika 4 tu zimebaki jamani. Kwa hiyo sasa mpaka sasa umeshatoa ngoma ngapi?
Nadhani zinafika ngoma 10 au 12.
Ah, kumbe nyingi kabisa.
Yeah.
Na soko sasa vipi? Limekupokea vipi? Maokoto yapo?
Ndio vile vile kama nilivyosema mwanzo kwamba tofauti na mwanzo, alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Shilingi 2-3 hazipigi chenga.
Hazikosekani kwa sababu haikosekani.
Una 5,000 hapo? Nisaidie basi. Samira, unatamani kama Unatamani kama ungeomba wewe eh?
Na
Sasa na hizi ni mpya kabisa.
Ndio, hadi zinanichana. Inanipa raha. Tutapata muda kidogo wa Joga Bonito. Tutauiba kidogo. Sawa, Trezor ameshindwa kuiona hiyo Wine It. Ngoma gani nyingine basi utuimbie kabla hatuja kuaga bwana?
Anazo Tracy.
Trezor, una hustle, una nini?
Hustle, hustle.
Hustling.
Hustling. Na mimi nimehustle mpaka kupata 5,000. Piga hiyo hustling bwana. 5,000 fulani mpya hivi.
Yeah. My dog, yeah. Yeah. Hola, yeah. Every time I see me, mate, walking all day, walking DD. Yeah, my bro, I'm a fighter, yeah. And Papa God is my lighter, yeah. My mama God see me on TV, see me get the fly to the sea. Yeah, my bro, I'm a fighter, yeah. And Papa God is my lighter, yeah. I remember those days, man, they used to run me. Those days, no, they never round me. Those days, man, I never had money. Those days, man, I never stop a grind. Tuna hustle every day, hustle every day, hustle every day, hustle every day.
Woo.
Tuna hustle every day, yeah. Tuna hustle every day, yeah. Tuna hustle every day, hustle every day, hustle every day, hustle every day. Tuna hustle every day, yeah. Tuna hustle every day. Yeah, nishapu Yanga sana kupiga debe kitani. Mina maiji ndo ikawa lifestyle.
Woo.
Tushapaga misa matukio kitaan. Mguu wa kutoka duos boteke maskan. I remember those days, man, they used to round me. No friend, no family around me. Those days, man, I never had money. Those days, man, I never stop a grind. Tuna hustle every day, hustle every day, hustle every day, hustle every day.
Hustle every day.
Tuna hustle every day. Yeah, tuna hustle every day. Yeah, tuna hustle every day, hustle every day, hustle every day, tuna hustle every day, tuna hustle every day.
Every day. Kwa hiyo hata hii yangu ni hustle.
Hustle, yeah. That's why.
Nimependa sana hiyo. Safi sana bwana. Tuna kama tu sekunde kadhaa hapa zimebaki. Mimi
For you, baby.
nimeona
I love you. Okay. Okay.
haya.
Kwako sijiwezi mikambwiga, kikweli ya mapenzi yameshika.
We kweli.
Jeuli sina tena, we umeshika. Ukweli lako penzi limeshika. Kwako sijiwezi mikambwiga, kikweli ya mapenzi yame. Jeuli sina tena, we ume. Ukweli lako penzi limeshika. Yeah, kila masaa I looking for you baby girl. Sifikiri pengine akiwa lai, upendo wako kweli umenifanya niwe hai.
Wewe.
Usije niacha babe nitadai, eh, eh, eh. Mwendo Gucci Prada mpaka tai, eh, eh, eh. Mwendo Gucci Dubai, eh. Anapagawisha.
Bwana MADDOH, asante sana.
Sisi tumeenjoy.
Thank you so much.
Mimi nilitamani utuimbie hata ngoma moja ya Rayvanny kwa sababu ndo umesema ndo role model wako.
Okay.
Sio?
Okay. Nadhani wote mtakuwa mnaijua. Huku kwetu muda wote mateja wanatinga, viwalo vyetu ukifua kumbuka kuvilinda. Huku kwetu.
Muda wote mateja wanatinga.
Yeah.
Sasa mbona umeimba kidogo?
Eti jamani.
Mbona umeimba kidogo?
Sasa umeshamtafuta sana Rayvanny na haujampata. Unamwambia nini hapa kama anakusikiliza sasa?
Na pia kwanza namshukuru Mungu kupata nafasi hii kufika hapa Crown FM, na ni sehemu kubwa sana, na pia ni sehemu ya vijana kama sisi kuonekana na kukua pia zaidi kupitia hapa. Lakini pia nadhani hapa ni sehemu sahihi na kubwa sana, na nadhani pia hii interview huenda siku ataiona au pia itamfikia kirahisi na ataona kitu ambacho anachoweza kukisema. Katika muziki wangu, ndoto yangu kubwa sana ni kufanya kazi na Rayvanny, na pia naamini kupitia hii interview itakuwa ni rahisi sana yeye kuniona, na pia you never know lolote ambalo linaweza likatokea, kwa sababu pia kila kitu kina sababu. Mimi kuwa hapa ni pia niko na sababu pia. Kwa hiyo shukrani yangu mimi ni kwa Crown FM, na pia nimefurahi pia kujumuika nanyi pia. I'm so happy.
Inshallah.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.